Jambo na uhali gani mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV popote pale unapotufuatilia ulimwenguni. Kwa taarifa tu ambazo zilizotufika hizi punde hapa maeneo ya Michenzani block namba 9 njia kuelekea Miembeni, inasadikika kuna mtu almaarufu anatambulikana kwa jina la Dr. Zakaria amekutwa nyumbani kwake akiwa tayari ni marehemu, na hii imekuja mara tu baada ya kutafutwa na jamaa zake kwa takriban siku 3 bila kupatikana mawasiliano yake yoyote. Kwa hiyo mwili wa marehemu umekutwa nyumbani kwake ukiwa upo chini, na inasemekana ya kwamba alikuwa anaelekea bafuni. Kwa hiyo tutafanya jitihada za hapa na pale na kuwatafuta wakuu na viongozi na wasemaji ambao watakaweza kulizungumzia tukio hili na kutuelezea juu ya uhalisia wa tukio hili, na hali kadhalika tutafanya jitihada za kumtafuta kamanda polisi mkoa Mjini Magharibi ili atuelezee kwamba ofisini kwake kuna taarifa hizi. Na pia mpenzi mtazamaji, nyumba ambayo alikuwa akiishi marehemu kama vile ambavyo unavyoiona kule ni ghorofa ya 4 kwa haraka haraka, na ndivyo ambavyo ninavyoiona. Kwa hiyo endelea kufuatilia Zinjibar TV ili kujua chanzo na cha kifo cha marehemu.
Asante sana Kamanda, kuna taarifa ambazo zimetufika hapa ofisini kwetu maeneo ya hapa Michenzani kwamba kuna mtu amegundulikana amefariki. Sijui ofisini kwako zimefika?
Ya hizo taarifa tumezipokea za mtu kufariki kwenye nyumba yake hapo, tunazo hizo taarifa hapo Michenzani Block 9 hapo.
Naam. Naam. Sasa tulikuwa tunataka kufahamu kwa mujibu wa taarifa ambazo zilizofika hapa ofisini kwako kwamba kifo cha marehemu mpaka sasa kwa uchunguzi wenu wa awali umegundulikana amefariki kwa nini?
Ya ndio. Ya eneo kwanza, mazingira yanavyotuonyesha tunachukulia ni kama ni kifo cha kawaida, japokuwa madaktari watafanya uchunguzi kuja kujua labda marehemu ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka kufariki, ugonjwa gani au kitu gani, lakini kwa mazingira ya namna tukio tulivyolikagua inaashiria kabisa ni kifo cha kawaida, kwa sababu kwanza amekutwa nyumbani kwake na anaishi peke yake, na kwa maana ya kwamba amekutwa akiwa ameanguka bafuni. Nafikiri alikuwa na nia ya kwenda kuoga au nini, akiwa amejifunga taulo, na ndio hayo mauti akamkuta. Na hapo kwa sababu anaishi peke yake, inavyoonyesha baadhi ya jamaa zake hawajamuona kama muda wa siku 3, wakawa wamepata wasiwasi, simu zake wakipiga hazipatikani. Kwa hiyo alipofuatilia nyumbani kwake na baadaye kuhisi dalili sio nzuri, aliripoti polisi. Polisi wanaenda wakavunja mlango na kuta huo mwili akiwa amedondoka bafuni. Lakini pia historia yake inaonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi. Kwanza alikuwa na stroke, lakini vile vile alikuwa na ugonjwa wa kuanguka mara kwa mara. Lakini tatu, pia ni mnywaji sana wa pombe kali. Sasa yote hayo pia anaweza ikawa ni moja ya vitu ambavyo vimepelekea hicho kifo chake huyo marehemu ambaye amefahamika kwa jina la Dr. Matthew Oswald Zakaria mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Michenzani Block 9 hapo. Lakini hili la huyu Daktari Zakaria ni mtu ambaye naamini kifo chake kimetokana na yeye mwenyewe ni cha kawaida tuseme. Vinginevyo madaktari ambao watafanyia uchunguzi mwili wake watakuja kubaini kama ni pressure au ni kitu gani, mambo ya kitaalamu zaidi.
Naam.
Anasema ni kifo cha kawaida kwa maana ya kwamba wakati mwingine watu mnaweza mkasema ameuawa na nini. Sasa mazingira ya tukio lilivyo, ni mtu ambaye amejifungia kwake na amekutwa akiwa amekufa huko bafuni.
Kamanda, pamoja na hayo, kwa kifo cha marehemu kwamba amekutwa nyumbani kwake, una wito gani kwa wanajamii na wananchi kiujumla katika mazingira ya kifo kilichomkuta marehemu kuwa amejifungia, amekutwa nyumbani kwake peke yake, unawashauri nini watu?
Ya mimi wito wangu kwamba kwa sababu kwanza marehemu anaishi peke yake, kitu ambacho kwa kweli katika mazingira ya kawaida si jambo jema sana. Mimi nitoe tu wito kwa wananchi, hebu tujitahidi kuishi na wenzetu, hata kama mtu labda hujabahatika kuwa na mke au watoto au nini, ni vizuri ukaishi hata na mtoto wa ndugu yako au jamaa au hata msaidizi, ili inapotokea tatizo kama hili iwe ni rahisi kupata msaada. Inawezekana marehemu angekuwa na Na mtu ambaye wanaishi naye alipopatwa na hilo tatizo la kudondoka, ingekuwa ni rahisi kupata msaada na ingeweza kusaidia hata kuokoa maisha yake. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni tujitahidi kuwa na mahusiano mema na jamaa zetu ili tuishi nao na mwisho wa siku katika kusaidiana wakati wa shida na raha.
Ni kushukuru sana kamanda, na nikutakie majukumu mema katika kazi zako za kiutendaji wa kila siku.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, bila shaka umemsikia kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Awadhi Juma Haji akielezea kwa mukhtasari juu ya taarifa ambazo zilizofika ofisini kwake kufuatia kifo cha marehemu aliyotambulikana kwa jina la Dr. Zakaria, na chanzo cha kifo chake kamanda ameshakielezea. Na tufahamu ya kwamba mauti ni mlango na kila mmoja atopitia mlango huu. Tujiandae na kifo, na wakati wowote pahali popote kitakukuta kifo hicho. Lakini mtazamaji wa Zinjibar TV, fahamu ya kwamba si wasia kwa mtu kukaa nyumbani kwake, kwa sababu mwanadamu anaweza akakumbwa na jambo lolote. Kwa hiyo tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amlaze marehemu mahala pema anapostahiki na amlipe ujira mwema kabisa kulingana na yale ambayo alikuwa akiyafanya. Lakini nasisitiza zaidi ya kwamba tupo katika kipindi cha mlipuko wa maradhi ya COVID-19 unasababishwa na virusi vya corona. Nasemekana ya kwamba marehemu kifo chake hakihusiani na virusi vya corona. Kwa hiyo tutahadhari na kile ambacho tutakachokisikia na kukisambaza katika mitandao ya kijamii. Zinjibar TV imefika eneo la tukio na kujionea uhalisia na kufahamu kile ambacho kilichotokea. Kutoka maeneo ya Michenzani, bloki namba 9. Jina langu ni Yasir Mkubwa El Bahsan, Zinjibar TV.
Karibu New Home Furniture ni duka la furniture za kila aina, ikiwa za nyumbani au ofisini, kama vile makochi ya kisasa, meza maridadi za ukumbini na chumbani, makabati, saa za ukutani, mazulia ya kila rangi, madomet, mitungi ya kupambia maua, television za kisasa, mafeni ya kileo na taa za kuning'inia zinazotoa mwangaza wa kila rangi na kufanya ukumbi wako kuonekana wa kipekee. New Home Furniture wana bidhaa mbalimbali zinazokwenda na wakati ambazo hujawahi kuziona hapa Zanzibar. Ni mabingwa wa kupendezesha nyumba na ofisi yako, na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu wana punguzo kubwa la bei. New Home Furniture wanapatikana Kiembe Samaki Zanzibar, karibu na Mkunazi wa Pili. Kwa maelezo zaidi wapigie simu nambari 0777 450505 na 0774 60 91 94 na 0776 44 48 54. New Home Furniture kwa bidhaa bora na bei nafuu. Karibuni nyote.